Natamani tushirikishane maneno ya Mungu. Nilipokuwa najaribu kuona nini niseme, kwa sababu sisemi yangu, Roho Mtakatifu yuko katikati yetu kuongea, anawapasha habari watumishi wake. Natamani tujifunze kidogo siri saba za ushindi wa vita vya kiroho. Ziko siri nyingi, sio saba tu, lakini kwa leo tunaweza kuangalia hizi. Haleluya. Kwa sababu vita yoyote ili ushinde, kuna siri ya kukusababisha ushinde. Haleluya. Ili ufanikiwe kibiashara, kuna siri ambazo nataka ujue zilizoko ndani ya biashara. Ukiona kina Mzee Mwendi watakwambia siri hizo, akipenda kukwambia. Haleluya. Ili ufanikiwe katika uponyaji wa jambo lolote, lazima ujue siri iliyo ndani ya uponyaji wako. Haleluya. Ili ufanikiwe kushinda mitihani yoyote, chuo chochote, shule yoyote, lazima ujue siri iliyoko ndani ya ule mtihani. Haleluya. Kwa sababu swali linaweza likaandikwa wote mkasoma, atakayegundua siri mtego ulioko pale ndio atashinda hilo swali. Haleluya. Kwa sababu mitihani ni mitego tu, wanakuwekea ka sentensi kamoja wanakageuza hivi. Hasa maswali ya true and false. Haleluya. Mara nyingi yanavurugu, unaweza kusema hii ni true, lakini walichoweka wamefanya kamtego kadogo sana pale. Kina Mlandali wanajua wanachofanyaga. Bwana asifiwe. Na kwa nini nimesema Mungu ametuomba tu, ameona tuweze kujifunza siri saba za ushindi wa vita vya kiroho. Kwa hiyo maisha tunayoishi ni vita. Mwambie mwenzako ni vita. Na kwa nini ni vita? Haiwezi kuwa vita upande mmoja, lazima kuna pande mbili zinapigana. Sisi ni wana wa ufalme wa Mungu, na Mungu alishatuchagua tangu mwanzo tuishi kwenye ufalme wake na tushiriki baraka zote zilizo ndani ya ufalme wake. Lakini yuko adui anayepambana na hizo siri za ufalme ili uweze kushinda, anapambana na wewe. Kila unapolala, unapoamka, jue niko napambana. Haleluya. Na kama unapambana, hakuna mtu anapambana bila kutegemea ushindi. Yaani upande ule wa pili unapambana ukijua nitamshinda. Na mimi napambana najua yuko Yesu, ninashinda. Sasa sikia mziki wake, anayekata tamaa. Lakini kwa bahati mbaya wana wa Mungu ndio tunaongoza kwa kukata tamaa. Lakini ule ufalme haujawahi kata tamaa usiku na mchana. Wana imani tutashinda. Tutashinda. Ndio maana kama wewe ni mwana wa Mungu halisi, unaelewa ukishinda hili, kesho limekuja lingine. Ukishinda hili, kesho limekuja lingine. Maana yake maisha ni mapambano. Lakini asante Yesu, tunapambana na jemedari aliyekwisha kushinda na akatutangazia kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi ulimwengu. Na sisi tuna mamlaka kushinda ulimwengu. Shetani atake asitake, apende asipende, tumekaa katika uweza wa Bwana. Kwa hiyo vita hii ushindi ni lazima. Bwana asifiwe. Na kwa nini nimesema kushinda vita vya kiroho? Mchungaji katika wiki chache amesema tunaishi katika maeneo mawili kwa wakati mmoja. Hivi hapo ulipokaa uko wakati mwili mahali pamoja. Bwana asifiwe. Unaishi rohoni, unaishi mwilini. Unapotembea uko rohoni, lakini kuko sasa. Vita yoyote ili ushinde inaanzia ushindi rohoni, ndipo ije mwilini. Ukishinda rohoni umeshinda mwilini. Ukishindwa rohoni umeshindwa totally mwilini. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa aina mbili, na ufalme wa giza wenyewe una watu wake wanaoishi mwilini na wanaishi, na kwa bahati mbaya usipokaa katika maarifa ya kiroho, mara nyingi utatembea na adui yako bila kujua, na atakuangamiza huku akicheka mbele yako. Kwa sababu shetani anatumia watu, Mungu anatumia watu. Yaani ukiona paka bundi nini, hivyo ni vitu vidogo, lakini hatari ni mtu aliye mbele yako, kwa sababu shetani anatumia mtu na shetani anatumia mtu. Lakini pia ili ushinde kwenye vita yako, Ili shetani ashinde kwenye misheni yake. Haleluya. Sema ushindi wa vita vya kiroho. Siri za ushindi wa vita wa kiroho. Kama kuna watu wanajua kutunza siri ya vita yao vya kiroho, ni ufalme wa giza. Wanatendea kazi sana. Yaani wao wako na matendo, sio maneno. Haleluya. Wanadili na matendo kuliko sisi wana wa Mungu. Tunayo maneno, hatuna vitendo. Hapo ndipo mara nyingi tunapigwa. Mbinguni tutaenda, haleluya, kwa sababu tumeokoka. Lakini kwa kweli ili tufaidi kuifikia hatima halisi Mungu aliyokusudia hapa duniani, inahitaji mapambano na kujua siri za ulimwengu wa roho. Kuokoka ni kupewa permission ya kwamba huyu naye ni mwana wa ufalme. Ndio mtumishi ametuambia ni ufunuo wa kukujulisha kwamba wewe ni mwana wa ufalme wa Mungu. Lakini ili kushinda yale ambayo Mungu amekukirimia uyapate kwenye dunia hii, lakini na baadaye kuurithi uzima wa milele, inategemea na maarifa yako vile unavyojikita kujua ulimwengu wa roho. Haleluya. Kadri utakavyojikita kupenda mafundisho na kujua siri za ufalme, unavyoshinda. Haleluya. Hakuna jeshi linashinda bila kujua siri zilizoko upande wa adui. Ndio maana kuna wapelelezi sijui wako na haja kwa kila nchi na wapelelezi wa kuhakikisha usalama. Haleluya. Kazi zako ziwe salama, unahitaji jua kile ambacho kinaendelea underground kabla ya kushambulia ili uweze kushinda. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa vita vya kiroho vipo katika maeneo mawili. Unaweza ukapigana mwenyewe ndani kwa ndani, unaweza ukapigana na yule aliye mbele yako. Vita iliyo mbaya ni ya wewe ndani yako. Haleluya. Wale wa saikolojia wanasema kuna conflict na kuna inter conflict ya mimi wewe, mimi ndani napambana ndani kwa inawaua watu. Ameanguka pu. Kuna mapambano ya ndani. Semi na shirikishi yoyote. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu hoye. Kuna namna Mungu anataka kufungulia maarifa ya kujua kwamba ili nishinde hii vita ya ndani kwa ndani ya mimi mwenyewe natakiwa kujua vitu gani. Wakorintho wa pili 10:4-5. Wakorintho wa pili 10:4-5. Moja some kwa sauti kuu anisaidie. Wakorintho wa pili 10:4-5. 5. Maana silaha za vita vyetu si bali hizi silaha zetu ambazo si za mwili. Hebu sema si za mwili. Maana yake huwezi kuona hivi, ziko ndani kwa, nimesema kuna vita ya ndani kwa, anasema hizi silaha za ndani kwa ndani zina uwezo, sio katika wewe, katika hapo ndio kwenye mtihani mkubwa. Ulize mwenzako, silaha zako una uhakika zina uwezo katika shatambua zina uweza katika, sio katika mimi. Mimi ni mnyonge sana, tena ni mdhaifu, lakini silaha za kunisaidia kupigana vita zina uwezo katika Mungu. Tuendelee. Kuangusha kilichoinuka kijiinuacho. Hebu sema fikra. Unajua fikra inatakiwa ifikiri katika kumtii Kristo katika mambo yako. Ukifikiri kimwili utashinda. Fikiri Kristo ndio iwe ndani yako. Bwana asifiwe.
Anasema hivi, silaha na uwezo wa kuangusha ngome. Mbele pale ngome ya mawazo, sema mawazo. Kabla sijasema nawaza. Kabla sijatenda nawaza. Kabla sijafanya chochote nawaza. Kabla sijatia moyo mtu nawaza. Kabla sijatukana mtu nawaza. Haleluya. Lile wazo linazaa uharibifu unaoonekana katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Sasa lile wazo linatakiwa liangushwe kabla halijatoa uharibifu nje. Sasa nasema huo uwezo huwezi mwenyewe, lazima uwe na uwezo katika Mungu. Lazima Mungu akusaidie hiyo nguvu ya kuangusha hilo wazo ndani yako lililo baya. Haleluya. Kwa nini adui anacheza na fikra? Kwa hiyo shetani anachofaulu kwa watoto wa Mungu, anakamata fikra, anakamata mawazo, anakamata kile kinachoanza. Kwa hiyo mimi nikiwa nashindana na Neema, sishindani na Neema, nashindana na roho iliyo nyuma ya Neema. Haleluya. Kwa Neema sitakiwi kushindana naye, kwa sababu kinachosumbua ni lile wazo lililo ndani ambalo adui amelikreate na kuliweka humo, akatoa wazo la Mungu ambalo linataka afanye mambo kwa uaminifu, afanye mambo kwa upendo, afanye mambo kwa akili ya kimungu. Analitoa lile, anaweka la kwake. Haleluya. Kwa vita ya kiroho automatic unajikuta umeshindwa, kwa sababu wazo linalotenda kazi limepandwa na yule mwovu. Hebu sema, Bwana Yesu, naomba nisaidie kwenye mawazo yangu, ujae uweza wako, ujae uwepo wako. Kwenye fikra zangu uwepo wako unifunike. Amen. Kwa nini shetani anajua wazo analotuwazia Mungu? Ndio maana anacheza na mawazo, ameshajua wazo ambalo Mungu anakuwazia wewe. Haleluya. Na ndio maana anadanganya watu. Ukiona watu duniani humu wanafanya asiyopendeza, sio wenyewe, ameteka fikra na mawazo. Na wengine ni wana wa ufalme kabisa, lakini wametekwa fikra, ila iko saa ya wao kufunuliwa kutoka kwenye hilo wazo potofu na kumrejea Kristo. Na ndio maana hatuokoki siku moja. Bwana asifiwe. Kila mmoja anaokoka kwa siku yake na saa yake ya ufunuo imefika. Shetani atake asitake, funuo la wazo la Mungu juu yake litafunuliwa. Na akishafunuliwa ataelekezwa na namna ya kuishi katika mawazo. Bwana asifiwe. Kwa nini? Katika Yeremia 29 mstari wa 11 neno la Mungu linasema, nayajua mawazo nayowawazia. Kwa hiyo jua mawazo yake kwetu, anachotaka na sisi tujue mawazo ya Mungu ndani yetu. Haleluya. Kama anajua mawazo anayotuwazia ya kutupa tumaini katika siku za mbele. Unajua vita inapigana kwa kwenda mbele, haipigwi kwa kurudi nyuma. Haleluya. Kwa hiyo mbele, shetani anaangalia mbele unakoenda, ndio anakopigana. Nyuma si ameshafaulu kama ni kushinda, kama ni kumshinda ulimshinda, lakini ana target mbele. Haleluya. Akisha kukuwahi mbele akaharibu mawazo yako, huwezi kufika hatima. Ulikuwa na lengo la biashara nzuri sana. Ulikuwa na lengo la kufanya huduma ya Bwana vizuri sana. Ulikuwa na lengo la kufikia familia yako ikae katika mtindo fulani, stable family ambayo imetulia. Lakini akiwahi kuharibu mawazo, moja kwa moja amemaliza hicho kizazi. Ataweza kutii Kristo, fikra zake zitakuwa zimepotoka, hakitaweza kumwabudu Mungu inavyotakikana, hakitaweza kubeba ufalme wa Mungu kama ambavyo anataka wamtumikie. Bwana asifiwe. Amewahi nini? Amewahi yaliyo ndani ya mtu. Lakini asubuhi ya leo tuna uwezo wa kushinda kwa sababu tumejua wazo la Mungu. Hebu sema, nimejua wazo la Mungu. Ukishajua wazo la Mungu kwako, ukapata huo uwezo wa kujua wazo la Mungu kwako, nakwambia umevuka mtihani mkubwa sana katika maisha ya Kikristo. Kujua wazo la Mungu ni zaidi ya kuokoka. Haleluya. Ni maisha unayojua Mungu amekupangia uwe nani. Kwa hiyo ni lazima kujipeleleza na kujitambua na kujitathmini, mimi ni nani?
Natarajiwa kufanya nini? Ukishajipeleleza, ukajitambua, ukajitathmini, shetani alete mawazo atakayoyaleta yanagonga mwamba. Bwana asifiwe. Nataka niseme tuangalie kidogo katika kile kitabu cha Mithali sura ya 23 na mstari wa 7. Siri mojawapo ya kushinda vita vya kiroho. Mithali 27 mstari wa 3, mtu mmoja aweze kusoma pale. Hii ni siri.
Mithali 23 mstari wa 7.
23. 23, 27.
23 mstari wa 7.
Sawa. Maana aonavyo nafsini mwake,
Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo
alivyo. Akawaambia, haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nao.
Yaani unajua unaweza ukala chakula halafu hakina ladha kwa sababu moyo hauko kwenye nini? Hauko kwenye kile chakula. Kwa hiyo unakula, unafanya, hauridhiki kwa sababu unavyojiona nafsini mwako ndivyo ulivyo. Vile vilivyo unavyosema kula na nini na nini wakati hauko kwenye hicho chakula, hakifai kitu na wala hakiwezi kukuburudisha, hakiwezi kukufurahisha. Anasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kumbe unavyokuwa hivi ulivyo ndivyo ulivyo ndani ya nafsi yake. Nafsi ndio mtu halisi. Hili gamba limebeba nafsi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mdomo utakaposema unasema kilicho ndani ya nafsi. Matendo utakayotenda unatenda yaliyo ndani ya nafsi. Huwezi kuficha kilicho ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo Mungu anatutaka ili tushinde vita vya kiroho, lazima tuanze kujijua nafsini mwetu tukoje. Haleluya. Na mwenye kujua nafsi yako ikoje ni wewe mwenye nafsi. Utajuaje? Roho Mtakatifu ni mshauri wa ajabu, ni mwalimu na kiongozi. Atakuelekeza vile ulivyo nafsini mwako. Utakapojijua vile ulivyo nafsini mwako ni hatua ya kwanza ya kuanza kushinda vita ya kiroho iliyo mbele yako. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, unajijua ulivyo nafsini mwako? Au unaona mauzauza yanayoongea hapa, maana huelewi chochote. Lakini nataka nikwambia, lazima ujijue nafsini mwako ukoje, lazima. Kwa sababu huwezi kuidanganya nafsi yako. Watu unaweza kuwadanganya, nafsi yako huwezi kuidanganya. Na kama unaidanganya nafsi yako, automatic umefeli vita ya kiroho. Ushindi mojawapo wa vita ya kiroho ni kujitahidi usidanganye nafsi. Ukijua ndio utajua hii nafsi imeshikiliwa na Bwana au nimeshikiliwa upande gani. Kwa sababu kinachokamata mtu ni mkono wa Bwana au mkono wa Ibilisi. Nafsi inakamatwa au na mkono wa Bwana au na mkono wa Ibilisi. Ili kujua wewe ni mwana wa Mungu, umeanza hatua ya kushinda vita vya kiroho, utaanza kujitambua wazi nafsini mwako. Haleluya. Nataka tumwangalie mtu mmoja. Asubuhi tumemsema kidogo, lakini kwa kweli tumemsema vile alivyokuwa kwa sababu alikuwa ni mpakwa mafuta, lakini siri kuu nataka ujue Daudi alipendwa na Bwana. Na kwa nini alimpenda? Hata Daudi alimpenda Bwana pia. Haijalishi alianguka mara ngapi, anasema mwenye haki huanguka mara saba, lakini Bwana humuinua tena. Kwa nini ni mwenye haki? Nafsi yake imeshikamana na Bwana. Haleluya. Fungua na mimi kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 16. Kile kitabu unaweza kwenda kusoma chote nyumbani. Zile sura 16, 17, 18, ufaidi vile maisha ya Daudi anavyoonekana. Kuna siri kadhaa mle ndani ambazo zilimsaidia kushinda. Haleluya. Na sisi tunaweza tuka-apply hizo siri kwenye maisha yetu ya Ukristo. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 17 anasemaje pale? Natamani utoke leo Kwenye ushindi wa vita vya kiroho, usibaki kujiona kama mtu asiyefaa. Wewe ni mtu unayefaa sana kwenye ufalme wa Mungu. Wewe ni mtu ambaye Mungu anakuona wa thamani sana, ila tu vile unavyojiona nafsini mwako ndivyo ilivyo. Anza kuitambua nafsi yako ukajua imeshikwa na nani. Haleluya. Ukishajua aliyeshika nafsi yako, hautainama tena, hautatembea kinyonge tena, hautahuzunika tena, hautapata shida wala shaka, kwa sababu umejitambua who are you. Shida kubwa ni kujitafuta ukajijua wewe ni nani. Ndio tunaposhinda. 16 tunaanza kuangalia zile siri ambazo Bwana ameweza kutuambia leo tujue. Siri ya kwanza ni nimekwambia ni kujitambua wewe ni nani, ukajiona nafsini mwako, ambayo inaweza ikawa ya pili yake ni uwazi wa moyo wako kwa Bwana. Sio ni namba mbili, ni B yake katika ile ya kwanza. Haleluya. Ukishajitambua ukajiona nafsini mwako, cha pili kitakachofuata ni uwazi wako mbele za Bwana. Hebu sema uwazi. Nikisema uwazi naeleweka eh? Ni kujifunua mbele za Bwana. Kuwa wazi ni kama vile uko uchi mbele za Bwana. Haleluya. Hauna cha kumficha. Hauna cha unaweza ukaficha watu kama unajitahidi is okay, lakini mbele za Bwana na kusi uwe wazi. Ukiwa wazi mbele za Bwana, kwa sababu wanadamu by the way unaweza ukajifunua halafu baadaye kusaidia wakakuangamiza zaidi. Lakini ukijifunua mbele za Bwana ukawa wazi, msaada wa karibu umeshasogea. Hebu sema kuwa wazi mbele za Bwana. Uwazi wa moyo wako mbele za Bwana, ukiwa hauna cha kumficha Bwana, Mungu anaingilia kati ule ukweli ulioufunua kukusaidia katika ile vita unayoipitia. Mara nyingi tumejaa manunguniko na malaumu. Hebu sema malaumu. Napita hili kwa sababu ya huyu, napita hapa kwa sababu huyu amefanya hivi, kwa sababu ya yule ndio niko hivi nilivyo. Hauna muda wa kujifunua ukawa wazi. Wapi ambapo wewe umekuwa responsible kwa ajili ya hilo jambo? Ukijifunua ndipo unamwambia Mungu, hata sijui kushoto na kulia, ila najua yamenifika. Yaliponifika sijui njia yaliyopitia, ila ninavyojiona nafsini mwangu nimeambatana na wewe Bwana, lakini kuna mahali ambapo sielewi, nimepitia hii vita ya kiroho, naomba msaada wako, unichunguze, unikague, wewe unaojua kukagua, ufunue yote mbele yangu. Anapokuchunguza anafunua, kwa sababu yeye anajua mawazo yako. Yaani kwamba unaanguka leo, ameshajua tangu mwaka uliopita kwamba wiki hii Mwenje ataanguka, akashindwa pale. Haleluya. Na kwa sababu ameshajua, anakusubiri wewe unasema nini baada ya hilo jambo. Ndio maana Mungu anataka ushirika. Kusema ushirika, Mungu sio gaidi, anataka ushirika na moyo wa mwanadamu. Haleluya. Ili akusaidie, anatamani sana ushirika wako na yeye. Pale unapoanza kujifunua ndipo ambapo msaada wake. Saa zingine jamani, hujawahi kuomba, unaomba unaona huelewi, lakini ghafla unaona kuna sauti kama nyembamba, kuna kitu kama ndani kinapita kinakwambia pale ulikosa, pale pale pale, wewe unajua pale ulikosa. Lakini ndio maana mambo ya vita za kiroho mara nyingi ni ya private, ya mtu binafsi. Tunapokuja katika congregation hapa ni kwa sababu ya kutiana moyo, jaza mafuta ili ukienda uende na nguvu. Lakini kwa kweli vita vya kiroho ni wewe na ufalme unaoshindana na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana usipojua ukategemea mtu fulani tu ndio akusaidie, kama kizazi kilichochanganyikiwa sasa na roho za unabii na nini, yaani kimechanganyikiwa, maisha yake amekabidhiwa. Yeye hana muda wa tathmini binafsi kwamba imekuwaje niko hivi, imekuwaje kimetokea hiki. Halafu ukiwa katika ile tafakari, Mungu anaongea. Haleluya. Tena anaongea kwa upendo na kwa upole, kwa sababu amejua si wanadamu kwanza tunakosa hekima. Amesema mchungaji hapa, tunararuana badala ya kutiana moyo na kusaidiana mtu atoke. Tunaishi kama Chinja, wakati Agano Jipya limekuja kumwinua mtu asife, ila abadilishe mtaratibu alionao. Agano Jipya limekuja kutubadilishia system ya hukumu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu sema tathmini binafsi. Unapokuwa na tathmini binafsi inakusaidia kujiweka wazi mbele za Bwana. Unapojiweka wazi mbele za Bwana, hii ni siri mojawapo ya Mungu kuingilia kati vita yako. Anataka ushirika. Hebu sema ushirika. Unasema kama Mungu alijua, kwa nini asingenishindia kabla sijaipata? Kwa nini sasa asingezuia? Haya ni maswali ya kijinga ambayo kwa kweli tunajiulizaga, kwa nini Mungu hajafanya hivi? Unamshuti Mungu huwa hivyo. Bwana asifiwe. Kati ya vitu tunatakiwa tuogope kumshuti Mungu, hashutiwi. Yeye Mungu ni mwenye haki na ni mtakatifu milele. Hiyo haibadiliki, utake au usitaki, atadumu wa kuaminiwa. Ndio maana mapelelezo makubwa yanatakiwa yawe ndani yetu. Unaweza ukahisi umechukiwa na kila kutaka mzungumze, lakini kuna kitu anaongea na wewe usikii, ili mtembee sawa sawa. Usijenge tabia ya kuona mtu fulani ananishuti, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kushuti ikiwa Bwana yuko ndani yako. Ila ufalme wa giza unaopambana na wewe unaweza ukateka fikra zako kukuharibu, lakini Mungu akawa anaangalia namna unavyoweza kujihoji na kujipeleleza na kujiweka wazi, akusaidie huo ufalme ulioingilia kati maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Naeleweka kidogo? Katika Zaburi ya 139 mstari wa kwanza na wa sita unamuona Daudi ambapo Mungu alimsaidia katika yote tuliyomsimulia. Daudi ana mambo mabaya, lakini ana mambo mazuri sana kwa Bwana. Kitu kilichomsaidia ni uwazi wa moyo wake mbele za Bwana. Akishafika mahali, ukisoma ile Zaburi ya 51 hapo kwenye Sunday School tumeidiscuss kidogo, unaona moyo wa mtu anavyojifunua. Unajua hata mama yangu alinichukua mimba hatiani na nini na nini. Kwani Mungu hajui? Anajua, lakini anajaribu kujiweka wazi mbele za Bwana. Haleluya. Jitahidi kujiweka wazi mbele za Bwana, mwana wa Mungu. Tukitaka nguvu ya Mungu itembee nasi, tujiweke wazi mbele za Bwana, kwa sababu hatuwezi kumficha. Daudi akajieleza wazi, na ilikuwa ni siri, lakini watu wengi walikuwa hawajui mimba ya Daudi ilikuwa ya kihatia hatia fulani, ilikuwa haieleweki. Sijui wataalamu wa theolojia wanasema yamkini mama yake alikuwa amechepuka halafu akapata mimba. Kwa hiyo baba yule Yese alikuwa hana uhakika hivi Daudi kweli ni mtoto wangu kweli? Watu wazima wameelewa. Haleluya. Kwamba inawezekana kuna mbegu ya uharibifu sio kwangu. Kwa hiyo hata treatment ya kumlea Daudi hakufanya kama ndugu zake. Alikuwa anamfanya kama kitu fulani hivi. Nenda kachunge huko, fanya hivi. Hata elimu wanasema hakupata kama ndugu zake akina Eliabu walivyopata. Kwa sababu aligundua kwamba yamkini sio mtoto wake. Haleluya. Yaani alikubali ndoa mambo yaishe, lakini kinachozaliwa ina maswali nacho. Daudi anajieleza mbele za Bwana. Mungu anamsikiliza tu. Kati ya kitu Mungu hachoki ni kukusikiliza. Atakusikiliza asubuhi, atakusikiliza mchana, atakusikiliza usiku, atakusikiliza barabarani. Na anafanyaje kwa watu wote? Ndio maana ukuu wa Mungu haufananishwi. Anawezaje anisikilize mimi, akusikilize wewe, asikilize wewe, asikilize wa Marekani ndani ya sekunde moja? Tunatakiwa kubaki kusema wewe Mungu ni Mungu mkuu. Na ukishajua Mungu ni mkuu yuko ndani yako, huwezi mficha chochote. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Zaburi ya 139. Daudi anasema, isoma mstari tu miwili, mingine utasoma nyumbani. Basi bado tuko kwenye siri ya kwanza. Nimesema kujiona nafsini mwako jinsi ulivyo, lakini siri ya pili kujiweka wazi mbele za Bwana. Umeweka wazi mno mambo yako mbele za watu, na ndio maana huwezi kushinda, kwa sababu watu by the way wakikusikiliza wanataka waende kukuchafua zaidi. Wakati Uchafu wote unaoeleza, anatupa hatua ya kukutakasa. Hey, nampenda Mungu jamani. Yaani kadri ya adui anavyotaka kusambaza kwa kupaka matope, Mungu anajitahidi kuona namna atakavyojitakasa kadri unavyojiweka wazi mbele zake. Sema Yesu nisaidie, nijiweke wazi mbele zako kwenye maisha yangu. Soma pale ndani Zaburi ya 139.
139 mstari wa kwanza anasema, Ee Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Haleluya. Bwana umenichunguza na kunijua, wajua kuketi kwangu na kuondoka.
Unalifahamu wazo langu tokea.
Anafahamu wazo lako tokea wewe. Nimekwambia unaweza ukafikiri umeanguka na kuzini leo. Hilo wazo lilipandwa na adui, alibadilisha wazo la utakatifu wa Mungu akalipanda wazo la uzinifu. Wewe unaona tu unapozini leo, wazo lilikuwa kutoka na Mungu alijua siri hizi kwa Daudi kwamba kuna hali fulani ya uzinifu itapita kwake, lakini mambo haya yote ilikuwa ni kutufunza sisi tuliofikiriwa na neno leo. Tujue hakuna kitu cha bahati mbaya. Simama na Bwana, jiweke wazi. Anajua yote, anajua hatua zako, anajua mwakani utakuwa nani, anajua utaishi miaka 80, 20, 40. Anajua yeye, anajua na anajua utamiliki nini, ila tu sasa ni namna ya kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Anza kujua siri moja baada ya nyingine, na ni nyingi kweli kweli. Ukiwa umekaa mbele za Bwana utafunuliwa. Haleluya. Daudi wazo lake lilionekana kutoka, wewe wazo lako limejulikana kutoka. Yaani miaka 80 ijayo Neema utakuwa nani? Mungu anajua hilo wazo. Wewe utafikiri jamani, tayari nimeanza kumiliki, tayari nimekuwa mke wa fulani. Sio bahati mbaya, wazo limetoka mbali na Mungu amelijua. Na kwa nini umeshinda na kufikia hapo? Kadri ulivyokuwa unakuwa wazi mbele za Bwana, wazi mbele za Bwana, unasogea, unasogea. Utasoma mpaka mstari wa 6, lakini sasa tuishie hapo. Jambo la pili sasa, siri namba 2. Ya kwanza ilikuwa ina ya pili inasema uhakika ulionao katika uweza wa jina la Bwana Yesu una uwezo wa kukusaidia kushinda vita iliyo mbele yako. Haleluya. Unajua watoto wadogo, hata kama inakuja simba, hata kama anakuja mnyama mkali, wameongozana labda na baba yake, amemwacha hatua chache, unafikiri atakimbia kumpita baba yake aende mbele? Atakimbia mwisho wa mbio atafika na mkamata nani? Yaani hata kama simba atakuja wala wote hawalagi akiwa amemkumbatia baba yake. Uhakika unaokuwa nao katika uwezo wa jina la Bwana, katika uwezo wa Kristo aliyo ndani yako, ni siri ya kukusaidia kushinda vita. Na wakati mwingine kweli mtoto anaweza akapona, maana baba ana maarifa mengi, anaweza akafanya kitu ili kujiepusha na yule simba, lakini kiukweli lakini hana hata uwezo, anaweza kaliwa hapo hapo, lakini mtoto ana uhakika na nguvu alizonazo baba yake. Hata kama mimi sijui wengine, mimi nilikuwa sijui kama baba anaishiwa. Yaani akisema hana hela, nilikuwa najua anadanganya tu, hela anazo. Akisema leo jamani, mimi najua hela, imani yangu inajua hawezi kuishiwa baba yangu. Unafikiri mama Kagoma kusema nyinyi watoto hapa nyumbani, yani leo, yani sina hata hela, nakwambia hawaamini. Ila wanakubariki tu kwa sababu mama amefanya nini? Ila imani yao kuu, mama hajawahi kuishiwa. Baba hajawahi. Imani hiyo hiyo wana wa Mungu tukiipeleka kwa Baba wa mbingu na nchi, ya kwamba uweza wake hauna kikomo, mamlaka yake haizuiliwi na chochote, nguvu zake ni nguvu ambazo hazishindaniwi. Nataka nikwambie vita hizi tutazishinda tu. Wengine watakuwa wanalia.
Kwa sababu mtoto, yani baba yangu huyu akikupamba tu unajikuta ngoja kwanza, lakini amenisifia mno, nitajiaibisha ili aende, maana imani yake isije ikatindika. Sasa Mungu sio kwamba anashawishiwa na kupambwa, anavyo vyote unavyovihitaji. Hiyo vita unayoipitia ana uwezo, ila kuna namna ya mahusiano anataka myagonganishe hapo, mgongane kwenye mawazo. Mkisha kugongana kwenye mawazo na Mungu, unaona njia pasipo na njia.
Yes.
Tatizo tuna hofu. Mimi nataka nikwambie Wakristo tuna hofu. Nasema kweupe, Wakristo tuna na Mungu tuliyemwamini. Tuna kawaida ya kuokoka na kurudi nyuma, ya kusonga mbele na kuchepuka. Dhoruba ikija, mara nyingi dhoruba zimetutoa. Kumbe katika dhoruba kuna namna Mungu anataka kumtambia shetani juu ya uwezo ulionao katika imani kwake. Anaruhusu tu, lakini haiwezi kukuangamiza. Kwa sababu shetani hana mamlaka ya kukuangamiza kama Bwana amesema usiangamie saa hiyo. Ruhusa, anaruhusa. Na akiruhusiwa na Baba, manake yamkini ametaka nipumzike, kazi yangu nimemaliza. Haleluya. Yesu wetu anaweza yote. Uwe na uhakika katika hili jina tuliloliamini.
Amen.
Ukitembea katika uhakika, Daudi pamoja na makorokoro yote alitembea katika uhakika wa jina la Bwana wake. Saa imefika vita ya Daudi na Goliath. Imefika.
Hebu soma mstari wa 46 na 47, kitabu kile kile cha Samueli wa kwanza sura sasa ya 17, 46 na 47. Samueli wa kwanza. 17, 45, 46. Samueli wa kwanza 17, 45, 46. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu. Hasemi mimi nitakuua, anasema Bwana atakuua, maana ana uwezo, ana nguvu. Usiende kwenye vita kwa jina lako, kwa cheo chako, kwa hadhi yako. Nenda kwenye vita ya kiroho kwa jina la Bwana, kwa sababu kila unachopigana nacho sasa kimeanza kwenye ulimwengu wa roho. Na Daudi alikuwa anasema katika roho saa hiyo, hasemi katika mwili, anasema katika roho. Mstari unaofuata, nami nitakupiga na kuondolea kichwa chako hivi leo. Haleluya. Anataka hapo hapo baba, asante. Ameanza kwa kusema Bwana atakuua, alafu mimi nitakupiga, nitakuchinja kichwa. Daudi si ndio alirusha kombeo? Daudi si ndio alishika upanga? Lakini alikuwa anafanya kitu ambacho kwenye ulimwengu wa roho Goliath ameshauawa, ameshauawa. Kwa nini? Amemtangazia vita kwenye ulimwengu wa roho, na shujaa ajuaye kupigana kwa viwango. Unatakiwa kushinda vita kabla ya kushinda. Unatakiwa kuutangazia ulimwengu wa roho kwamba Bwana anashughulika na wewe. Ila mimi ninaweza nikaenda nikasimama mahakamani, ninaweza nikaweza kusema kitu kikasikiwa, lakini kile kitu hakina nguvu kama uwezo wa Bwana uliokwisha kukuua. Haleluya. Baba ametushuhudia, anasema alikuwa na kesi, akaambiwa anene kwa lugha. Bwana anaponena kwa lugha, anapoenda kule anashinda. Manake kesi ilishashindwa saa hiyo. Haleluya. Sasa nataka tukue kiroho. Bwana asifiwe. Usiwe unashambulia shambulia watu kwenye ulimwengu wa mwili wakati kwenye ulimwengu wa roho umeshashinda. Ni dalili za uchanga. Mwambie mwenzako ni dalili za uchanga. Mtu aliyekomaa hashindani kwenye ulimwengu wa mwili, anashindana rohoni, underground. Nataka tusogee kwenye viwango vya roho. Haleluya. Nataka tumuone Mungu live kwenye maisha tunapomuomba. Nataka usipigane na mtu.
Jana tulikuwa na mtu, tulikuwa mahali tukatoka, baadaye tulivyokuwa tunaenda mjini, ninajua Mungu alichotenda kwake, maana alikuwa ni muombaji pia. Shetani aliingilia kati wazo la mume wake la mapendo ya ndoa akaharibu. Sio yule bwana ametaka kuharibu ndoa yake, shetani ameharibu ndoa, ameingilia wazo la mume. Alikuwa amempa kazi wana kampuni, akamfukuza kwenye kampuni mke. Wakati shetani amemwingilia uharibifu na mchepuko na huko na hivi, kama alivyosema baba, na nikikwambia ni mchungaji huwezi kuamini. Lakini mama yule anasema nilikuwa nikaanza sasa kuuza juisi kwa kujitegemea huko na huko nazunguka. Anaweza katenga ndoo yake hapa, anaenda mjini na ni kilomita 2 kuuza juisi, na yeye anatoka na gari mlangoni anamwacha hapo, yeye anaenda mjini. Alafu yule mama atatafuta bodaboda nini, atapanda pikipiki, ataenda kuuza juisi mjini na atarudi apike chakula cha watoto. Huyu ni mtu wa kawaida, wazo lake limeharibika na fikra zimeharibiwa. Sio mtu wa kawaida. Yule mama alichofanya sio kusema jamani, yani mume wangu huyu aende sijui na kwa viongozi, yani huyu mchungaji mnavyomwona, no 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 no. Alisema mimi nitamlingana Bwana. Najua akili yake imeharibiwa, fikra zake zimeharibiwa. Jana tunapoonana na siku wanasainishana mikataba, amepata kazi yule mama ya kuwa mkurugenzi wa taasisi nyingine. Anarudi kumwambia baba, anasema hana cha kusema. Ameinama tu, anasema jamani, Mungu amekupa hii kazi, kwa hiyo utakuwa nani? Ndio utakuwa mkurugenzi pale. Yeye alimfukuza, alikuwa tu assistant kwenye kampuni yake. Lakini yule mama hajaiacha ndoa yake. Haleluya. Anapambana na fikra zilizoharibiwa kwa yule mwanaume. Kwa sababu vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu. Anapambana na ulimwengu wa roho. Anasema huwezi amini, amewasha gari kunipeleka kwenye kituo, maana kile kituo natakiwa nikae pale narudi weekend nyumbani. Na mimi nikasema narudi tu nyumbani. Mungu wa majira na nyakati anataka aone uhakika wako juu ya hili jina uko kiwango gani. Anaweza kachelewa tu kwa sababu anataka aone ulivyo na uhakika kwenye hili jina. Muulize mwenzako, kuna uhakika gani, kiwango gani cha ukuu wa hili jina? Aliye na uhakika na ukuu wa hili jina hababaiki, hatetemeki, hatetereshwi, hayumbishwi, hafadhaishwi. Kwa nini unafadhaika moyoni mwako? Kwa nini unatembea umeinama? Kwa nini? Tuna uhakika na hili jina. Halijawahi feli, halijawahi, linamwadibisha adui perpendicular. Bwana asifiwe. Daudi akasema, najua leo Bwana atakuua, mimi nitakachofanya nakupiga kuchinja. Hebu sema nakupiga nakuchinja. Natamani mfalme wa giza unaoshughulika na maisha yako utangazie leo kwamba Bwana atakuua, Bwana atakuua, na mimi nitakupiga chinja kichwa. Haleluya! Mbona mna mashaka? Sema Bwana atakuua, ila mimi. Kuna ufalme unaotenda kazi kwenye maisha yetu kuhakikisha hatufiki hatima, unapambana nasi katika ulimwengu wa roho. Hebu sema katika ulimwengu wa roho. Ndio maana vita yoyote usishughulike na mtu, shughulika na ulimwengu wa roho. Halafu huyo mtu Bwana atashughulika naye, wewe utapata tu uwezo wa kumpiga. Siri ya pili, kisha kuwa na uhakika katika hili jina. Siri ya tatu, si ndio? Utasoma vizuri mwenyewe hiyo mstari wa 17, 45, 46. Uwe na uhakika na CV yako mbele za Bwana. Usipigane wakati unajua CV yako imekaa hovyo hovyo.
Hebu sema hivi, CV ni nini? Ni wasifu ulionao mbele za Bwana. Haleluya. Huwezi kuingia kwenye mtiti. Unajua ukiitisha interview ile ni vita inakuwaga. Kuna mapigano pale. Ndio maana kila mmoja anajaribu kuchukua ka CV kake kametulia pale, anakaleta. Anachukua kasi. Wasifu ulionao mbele Bwana. Ukijua wasifu ulionao mbele za Bwana, unaenda na ile CV, watakapoiangalia wale wa interviewers wanaofanya, wanatetemeka na ile CV uliyoileta mbele. Wakishatetemeka wanaanza kukubali kwa CV, labda ndio wataanza sasa kupekua kwa ndani. Lakini cha kwanza uongo, wanachopigaga macho pa ni CV alionayo huyu mtu. Unaweza ukawa hujasoma mpaka chuo kikuu, lakini CV yako imetulia. Kila anayoiona anasema huyu ndio mtu tunayemhitaji huyu kwenye kampuni yetu, kwenye kazi yetu, ataweza kututoa mahali na kutufikisha. Daudi ili apambane na Goliath alihitaji kuonyesha CV aliyonayo, kwa sababu kwa hali ya kawaida asingeweza kuruhusiwa, asingeweza. Kwa nini? Hana CV toshayo. Akaanza kushusha CV aliyonayo. Mimi mnaniona mdogo, nilimuua dubu, nilimuua simba kwa nguvu za Bwana, niliweza kumlalua hata simba namnyang'anya kondoo, nafanya hivi. Anajieleza yale Bwana ametenda, yale wametendana na Bwana kwenye maisha. Unalo hata moja la kumsimulia jirani yako Bwana alilotenda kwenye maisha yako? Unafikiri ni kitu cha kawaida? Kile ni CV mbele za adui yako. Lazima uwe na CV ulikotoka. Bwana amefanya nini? Na shetani alivyo mwongo huwa anaharibu CV tulizonazo mbele za Bwana, anajitahidi kufunika. Yaani mtu amekutwa na jambo, anaanza kuhangaika kana kwamba hajawahi muona Mungu mahali akitenda. Mbona ulishawahi muona pale? Mbona alishakutoa na pale? Si ndio utumie hapo kwamba yule yule yuko hapa leo. Na kwa kiwango hiki na yeye yuko na viwango vya juu. Yule aliyenipigania kule ndio anapigana hapa saa hii. Nina CV ninatembea nayo ya uweza wa Bwana, ya mamlaka ya Bwana ndani ya maisha haya ninayoishi. Haleluya. Utasoma Samueli wa kwanza 16, 17, 36. Lazima uwe na CV yako nzuri, uwe na uhakika nayo mbele za Bwana. CV yako imekaaje? Muulize mwenzako, CV yako mbele za Bwana imekaaje? Usijiingize kichwa kichwa vitani, taaibika. Hakikisha CV ulionayo mbele za Bwana, kwa sababu shetani hatanii, akitaka kukuharibu anakuharibu kweli, kwa sababu ana vimamlaka, lakini hawezi kwa mtu ambaye ana CV imetulia mbele za Bwana. Hapo atapambana na wewe. Ndio neno linasema watashindana na wewe lakini hawata kushinda. Kanisa hatutakiwi kushindwa. Kanisa sisi tuwashindi, kwa sababu tuna CV kadhaa Bwana ameshafanya. Kazi ni kuapply tu kwenye hapa. Haleluya. Haleluya. Na leo nataka tumueleze adui CV tulizonazo mbele za Bwana, kwa sababu tuna uhakika na yale ametenda. Tuna uhakika na njia tuliyoiamini. Tumehakika na kazi alizokwisha kufanya maishani mwetu. Nataka kilicho mbele yako leo utampangulia tu CV, wala usipigane naye. Mwambie niliwahi hii, Bwana alifanya so na so, wewe ni mwongo na leo yuko hapa Bwana atakuua. Haleluya. Yesu hoye. Nikianza kusimulia jina la Yesu na uweza wa Yesu na namna alivyoachilia CV, huwa sitamani kumaliza, kwa sababu natamani mtu ajue kwamba yeye ni nani. Asitembee kwa unyonge tena, asiinamishwe na chochote, imani yako isitindikwe na chochote. Songa mbele kila inapoitwa leo. Tafuta uso wa Bwana maana unaonekana. Itafute njia ya Bwana maana iko mbele yako. Hapo hapo unapohangaika na njia iko hapo, ila tu adui amecheza na ufahamu. Mwombe Mungu ufahamu wako ukamatwe na Bwana ili utende sawa sawa. Vita ya kiroho si mchezo, inaenda na kanuni. Haleluya. Kanuni mojawapo Lazima uwe na CV iliyotulia mbele za Bwana ya kumweleza. Unakuwa na CV ile, sio wewe umeitenda mwenyewe, umeitengeneza mwenyewe. Bwana, uzuri wa CV zetu Bwana anazitengeneza. Anatutengenezea kwa akili yako huwezi. Bwana anaitengeneza CV yako. Wewe unaweza kusema nilisoma nikaenda nikafanya, lakini hii CV ya vita vya kiroho Bwana anaitengeneza. Anakuwa amekupangulia vitu fulani, vile vitu ndio unamweleza adui aliyo mbele yako. Unatamka. Mchungaji amesema safari hii tunatamka. Acha kulia Bwana, Bwana. Safari sema we nakujia na jina la Bwana. Umekamata mtoto wangu, umemtwisha ulevi. Umekamata mtoto wangu, umemtwisha uzinzi. Umemkamata mtoto wangu, umemtwisha ujinga darasani, anashika mkia. Biblia imesema hakutakuwa mkia, tutakuwa vichwa. Kwani anashika mkia? Leo nakujia na jina la Bwana. Aliyewahi fanya hili na hili na hili na leo anafanya. Kumkabili adui uso kwa, lakini hatumkabili kwa majina yetu, kwa jina la Bwana. Hatumkabili kwa sifa zetu, kwa sifa za Bwana. Haleluya. Jambo la nne, tumia silaha ndogo ulionayo ukiondoa hofu na mashaka juu yake. Tumia silaha hiyo ndogo ulionayo, yamkini unaiona dhaifu. Tumia hiyo hiyo, ila ndani yake ondoa hofu, ondoa mashaka. Samueli wa pili 17 mstari wa 50, soma pale. Samueli wa pili 17 mstari wa 50. 17:50. Mwingine anaweza kusoma aliyeona. Samueli wa kwanza, sorry. Nimesema wa pili? Wa kwanza, tunaenda wa kwanza tu. Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Alimpiga kwa kombeo. Wote ni wasomaji wa Biblia, tumejua hii vita ilivyokuwa. Yule Goliath alikuwa amejipanga kwa viwango vikubwa sana sana. Na Biblia inasema hakuwa yeye tu, alikuwa na wengine huko nyuma, lakini na wamebeba silaha. Lakini Daudi akatumia kombeo, akalirusha mmoja tu, likamkuta Mfilisti kwenye paji la uso. Bwana asifiwe. Alitumia ile silaha akijua kuna uweza ndani ya hii silaha wa kimungu ambao unaweza kumwangamiza adui. Kile ulichonacho kidogo, hakikisha nguvu ya Mungu inatembea nacho. Ile biashara ndogo ulionayo, unashindana katikati ya watu wenye mabiashara makubwa, hakikisha uwezo wa Mungu uko ndani ya ile biashara, utaweza kupata mamlaka ya kuangamiza hivi vingine vyote. Na Mungu akaikuza kipato chako, akakuza kitu chako unachokifanya kwa kutumia kile kidogo ulicho nacho. Tatizo tunadharau vile vidogo tulivyo navyo. Na mtu mwingine aliwahi sema akina baba wengi wanachelewa kujenga nyumba kwa sababu wao wanataka mpaka hela ziwe nyingi. Lakini akina mama wengi ukiwaangalia single mother wamejenga nyumba kwa viwango vikubwa kwa sababu wao wanaanzaga na kile kile kidogo, anajua anaweza kujenga. Na mtu yoyote usidharau kidogo ulicho nacho, kwa sababu hicho ndicho kitakacholeta kikubwa. Bwana asifiwe. Hizo ni lugha za watu wa benki, si ndio? Kidogo ulicho nacho kinaweza kuleta kikubwa. Nilikuwa nataka kujenga mahali fulani nyumba, nahangaika na kutaka kuanza kujenga. Fundi akaja akaniambia, naona mawe yapo. Kuanza matofali yapo, Nikasema bado sijapata hela za kuanzia. Akasema una shinga? Nikasema yani hata nikikutajia na 50,000. Akasema lete hiyo 50,000. Nanunua kamba, nanunua nini, tunaanza tunafunga hapa, tunachimba, tuna nini, alafu akili kesho itakuja. Bwana asifiwe. Na kwa kweli akili ikaja. Kesho nikajikuta nimeshapata laki, pata nini na nini, na mafundi wanaendelea na nyumba inaendelea. Kwa nini? Kidogo ulichonacho usikizalau. Hicho kidogo kwa jina la Bwana wa majeshi kinaweza kikaleta kikubwa. Hebu sema cho. Nachanganya na nguvu za Bwana zilete kilicho kikubwa. Daudi angejidharau na kale kakombeo asingemuua Goliati, lakini aliamini haka kakombeo hakako kakombeo, uko uwezo wa Bwana unaweza kumpindua huyu Goliati. Akakarusha kale kalenga. Nafikiri watu wote walicheka, majeshi ya Goliati yalikuwa yanacheka, majeshi ya Israeli yalikuwa yanacheka na kujihurumia. Hivi huyu Daudi anaanzishaje vita hii na kombeo ile alilonalo kadogo? Unaweza ukachekwa kamtaji uliko nako kadogo, yuko Mungu ndani ya hako kamtaji anaweza kaongeza. Unaweza ukachekwa na kile udhaifu na nini. Haya, mbele za Bwana tunaendaga tukijua iko nguvu ya Bwana. Acha watu wasimulie wanavyosimulia, acha watu wataje wanavyotaja, kwa sababu wametoea kutaja magari na mafarasi. Sisi tunalitaja jina la Bwana. Wamezoea. Haleluya. Huyu Yesu anatupa ujasiri wa kujiamini na kile kidogo tulichonacho kwamba kesho kinaongezeka. Ukianza kudharau, Yesu anajua umedharau uweza wake ulio ndani ya hicho kidogo ulichopewa. Ndio maana hatusogei kwa sababu tunadharau tulicho. Daudi hakudharau alicho nacho. Musa hakudharau alicho nacho, alikuwa na fimbo tu. Bwana anasema hilo jeshi la Farao, ujanja piga, una nini mkononi? Nina fimbo. Fimbo hiyo hiyo piga maji. Kwa akili yako haiwezekani. Hivi nikipiga maji na fimbo yaliwahi tawanyika wapi? Bora awe aliwahi ona, hajawahi ona. Si watu tumezoea kukopi, eh? Katika imani huwa hatukopi. Kwenye imani tunaenda tukiwa na ujasiri wa kuangamiza huku tukiokoa. Tunaenda tukiwa na ujasiri kwamba tunaangamiza, kumbe tunaokoa. Akasema piga na hiyo fimbo, maji yatagawanyika. Yaani ingekuwa mimi Musa ningesema tangu lini maji yamegawanyika na fimbo? Na ndio tumezoea kumhoji Mungu maswali ya kijinga. Musa akaona hakuna haja, madam Bwana amesema twa, maji yakagawanyika, watu wakapita. Haya, na wanaokopi wale waliozoea wakakopi, wakasema na sisi tunapita humu humu, madam ameshapiga. Hawajavuka ng'ambo, maji yakarudi yakawaangamiza. Anayekopi huwa hafiki mbali, anaangamia. Na mimi nakuomba usiwe mtu wa kukopi. Usiwe mtu wa kuyumbishwa yumbishwa tu madamu. Yaani huna muda wa tafakari na Mungu na muda nani amesema fulani, itakuwa kweli, itakuwa una kopi kopi, amesema amefanikiwa, Huwezi jua agano lake na Mungu, huwezi jua. Imarisha agano lako na Mungu, sikiliza sauti ya Mungu akuelekeze na wewe cha kwako. Kila mtu ni original, ameletwa na kitu original, ametengenezwa na kitu chake original kwenye hii dunia. Cha msingi fuata maelekezo ya Bwana. Hautakuwa ulivyo, hautainama tena. Mimi nakwambia utatembea unacheka mwenyewe. Watu wanasema huyu ndala imetoboka, anachekea nini? Anaijua siri kwamba ni kitambo tu, baada ya muda kuna mambo makubwa Bwana anayafanya kwangu, hamuyaoni, ninayaona. Mimi ndio ninajua tunaongea nini na Mungu. Kwa acha nicheke nifurahi katikati ya kutembea uchi. Haleluya. Ukimjua Bwana kuna raha. Ukijua siri anazotenda kwenye ulimwengu wa roho una raha. Usipojua utaangamia. Utalia miaka yote. Hakuna wa kukupa pole. Utalia kilio cha mbwa mdomo wazi. Kila akilia mtu anakuja, toka hapa wewe. Nani aliwahi bembeleza mbwa pole? Unalia. Jamani, woho pole. Kila mtu ni teke. Anatupigia kelele. Sisi tunakanyau pale nyumbani. Baba hapendi kabisa kukasikia. Kakishasogea, nyau toa toa huyo. Hana time nako. Lakini sisi tunaweza kulia mbele za Bwana. Lakini katikati ya jamii inayotuzunguka tunatakiwa tuonyeshe furaha ya Bwana kwamba ni nguvu zetu. Tumfurahie Bwana maana yupo nasi, hajawahi shindwa lolote. Bwana asifiwe.
Haleluya. Usidharau kidogo ulicho nacho. Anza kwa nguvu ya Bwana ndani ya kile kidogo. Hii ni siri ya watu wengi wanaomcha Bwana. Ndio maana zamani walikuwa wanasema ni walokole hawana kitu, lakini wanacheka, wanafurahi, wanajua walicho nacho ni kikubwa zaidi ya vitu. Watu wamejenga majumba wameyaacha na leo hawapo na wameenda jehanamu. Mimi yamkini sina nyumba, nina nyumba moja, lakini najua na mbinguni ninaenda. Hata sina leo, nina imani kesho inakuja. Kwa hiyo naongeza bidii katika kumtafuta Bwana na kufanya kazi kwa bidii. Maana neno nililosoma linasema Bwana anabariki kazi ya mikono yangu. Kwa hiyo natia bidii mkono wangu nikijua kesho nitamiliki na mimi, nitatembea vizuri, nitavaa vizuri, nitapaka na mafuta wanaopaka wengine, ninukie ninapopita. Sitanuka milele. Usimkatie tamaa mtu yeyote. Mwambie jirani yako uniangalie vizuri ili uwe na ushuhuda kesho. Haleluya. Na kwa bahati mbaya ukipita wanajifanyaga kama hawakukuona ulivyokuwa unapita saa hiyo, lakini mara hii watatambua yuko Mungu katika Israeli. Daudi anasema nafanya hivi ili ijulikane yuko Mungu katika Israeli. Nitatumia hili kombeo ni dogo, lakini yuko Mungu katika Israeli. Ukiwa na uhakika na Mungu ulionao, hicho kidogo utakiona kikubwa. Unaingia kwenye nyumba kandwelo, we unaona ingia gorofa. Wanaoingia kwenye gorofa wanalia, we unaingia kwenye ndwelo unacheka. Huu ndio uwezo wa Bwana unaotembea na wamchao, kwa sababu anajua anakupitisha ili kuufunua utukufu wake jinsi ulivyo. Ukishajua siri hii, hutadharau ulicho nacho. Utakiheshimu, utakibeba, utakikumbatia, utasema pasipo hiki nisingofika hapa nilipo. Ndio maana kuna watu wanakuwaga na tujumba fulani halafu wanatuacha hawabomoi, wanasema ni twa historia. Kumjulisha aliko, usinione hivi nimetoka mbali. Kwa hiyo acha mtu akudharau katika hali hii, hajui ulikotoka. Wewe ulipofika hapo unajiona Bill Gates, yeye anakuona kama hauna. Si ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. We unaona hivi nilivyo ni Bill Gates na familia yote inaniangalia. Halafu wengine wanakuona mbona muhitaji. Hizi ni siri za ajabu sana Mungu anafanya kwa watu wake. Haleluya. Ukishajua siri utamfurahia Bwana saa zote. Yaani hata maombi ya kwamba mwenzenu mniombee napita, akasema hautakuwa nayo haya. Sasa mwenzenu unauona mkono wa Bwana. Hata hapa nimeuona mkono. Unasimulia mkono wa Bwana tu mbele zako, mbele za watu. Utakuwa unaimba tu wimbo wa shangwe ya Bwana, wimbo wa utukufu wa Bwana. Maana unajua ulikotoka, unajua ulipo, unajua unakoenda. Sema najua ninakoenda. Kwa sababu mtu mwingine hawezi kujua, lakini Mungu na wewe mnajuana mnaenda wapi. Mimi mwenzako najua tunakoenda na Mungu. Muulize mwenzako unajua, lakini kama hajui aanze kujitathmini sasa, aanze kujua anatakiwa kwenda wapi. Unajua usipojua unakoenda unashika chochote, unakula chochote, unavaa chochote, lakini ukijua unakoenda unaanza kupangua vitu fulani fulani hivi. Unaanza kuacha vitu fulani, unaanza kuongeza bidii kwenye vitu fulani kwa sababu unajua unakoenda. Haleluya. Usiishi kama Mkristo uko hapa leo hujui unakoenda. Tangu leo anza kujua unakoenda. Anza kujua. Na kama ulijua ongeza spidi kujua zaidi yanayoendelea mbele yako. Hautapindishwa na chochote. Unajua mara zingine tunatembea tu kama nani. Yani unayumba yumba tu, huyu amesema hivi, amesema hivi. Mchungaji aliwahi sema Masai wanasimama barabarani anasema hili gari linaenda wapi? Linaenda huku, na yeye anaingia. Hakupanga kwenda kule kutoka nyumbani, ila tu ameona linaenda. Tusiwe hivyo mbele za Bwana. Tuna safari na tuna uhakika na tunakoenda. Haleluya. Ndio maana vijana wengi wanaangamia, hawajui wanakoenda. Anavamia vamia tu wadada, wakati Mungu amemwambia utakuwa na familia nzuri, stable family. Kwa hiyo anakuwa mvumilivu, anatulia, anamgoja Bwana, anasubiri Mungu atakachomletea. Ndio vijana wanaomjua Mungu na wanaojua wanakoenda.
Anajua nina hazina kubwa ndani yangu nimebeba. Haitakiwi kuharibiwa na chochote. Haitakiwi moyo wangu apewe kila kahaba barabarani. Moyo wangu kuna mahali ambapo utakabidhiwa. Anatulia. Vijana hoye, tulia uweponi mwa Bwana. Jua unakoenda. Usijipachike pachike tu, utaangamia. Kwa sababu Mungu ana kitu kidogo amekufunulia hako kaimani kidogo, angalau hata unakuja hapa PHM, unajua wenzako wako wapi? Kwani wako hapa? Ukiwatafakari saa hizi wako huko, wengine wako huko, wengine yani wanafanya wanaoyajua wao, lakini wewe kaimani kadogo alikokuleta hapa kaheshimu, katunze. Ng'ang'ana kwamba kuna saa Mungu anaenda kufanya makubwa. Tulia uweponi mwa Bwana. Acha kuigaiga, we sio wa huko, wewe ni wa huku kwa baba yako. Na njia za kukufanikisha anapitia kwenye sehemu ndogo tu ulionayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo Mungu amewafanyia watu, tungesema tufanye mifano ingeisha. Tumesema habari za Daudi na kombeo, kuna Musa na fimbo kutawanya maji, kuna mwanamke mjane na konzi ya unga kidogo, msimu mzima anakula. Kuna mwanamke mjane ambaye mke wa nabii anataka kuuzwa na watoto, lakini anaulizwa una nini? Una nini? Anasema nina mafuta kidogo. Mwingine una nini? Nina unga kidogo, nataka tule na mwanangu. Mungu anaanza na ulicho nacho kidogo, na kwa kadri unavyokiheshimu, hiyo ni siri. Shetani atajua mimi anachofanya nafanya ujione sina kitu. Sina. Ndio maana watu hata kumtolea Mungu anaweza kaja anasema sina, lakini ana 200 ameiacha. Anataka na mimi ningepata labda 10,000, 5,000, elfu ngapi? Tunakuja mbele za Bwana na tulicho nacho. Na Mungu hajawahi kudai nje ya usichokuwa nacho. Ila inategemeana mawazo yako umeweka kipaumbele wapi. Haleluya. Daudi aliweka kipaumbele kwa Bwana. Nimekwambia Daudi aliupendeza moyo wa Mungu na Mungu alimpenda Daudi. Ndio maana hata kuanguka akasema mwenye haki huanguka mara 7, lakini Bwana humshika na kumwinua, kwa sababu alikuwa anajua alichonacho mbele za Bwana, akamthamini Mungu hivyo hivyo. Kati ya watu waliotoa duniani, Daudi ni mmoja wa mtoaji, alitoa mabilioni na mabilioni mbele za Bwana. Kati ya waombaji na watubuji, Daudi alitubu, hakuna mtu mwingine alitubu kama Daudi duniani mbele za Bwana. Haleluya. Heshimu kidogo ulicho nacho ili Mungu apite humo. Heshimu. Heshimu. Bwana asifiwe. Siri ya 5, kaa mbali na wavunja moyo. Kaa mbali kabisa kwenye maisha yako. Haijalishi umetoka na huyo rafiki wapi, lakini ukishaona ameanza vitu vya kuvunja vunja moyo, kaa mbali naye, mwache, liendee kusudi lako ambalo Bwana ameliweka mbele yako. Kwa sababu shetani anawatumia hao watu wa kuvunja moyo na kukatisha tamaa ili usifike unakoenda. Yamkini Mungu amekuandalia mtu akufikishe, anakuvunja moyo, anakuharibia mahusiano na yule mtu. Usikubali kuharibiwa mahusiano na mtu kwa kusikia mtu. Jidhihirishe mwenyewe kwenye nafsi yako na Mungu, kwa sababu anaongea. Nimesema Mungu anainua mtu kupitia mtu, shetani anaangamiza mtu kupitia. Umenielewa hicho kitu? Mungu anainua mtu kupitia, shetani anaangamiza mtu kupitia. Kwa lazima uwe na akili na ufahamu katika ulimwengu wa roho, kujitegemea binafsi. Nimekwambia vita ya ulimwengu wa roho ni ya binafsi. Katika ulimwengu wa roho umepambana, unaona kabisa Mungu anasema huyo rafiki achana nayo, hamtaenda maili ndefu. Wewe unasema kaa tumetoka mbali, unakoenda ni mbali zaidi Mungu anakotaka kukupeleka. Haleluya. Haijalishi maili mlikotoka, lakini angalia step. Ukitembea na mwizi dakika moja na wewe umekuwa. Ukitembea na mzinzi kila anapotembea, yani boyfriend wangu, yani nini, unasema mimi nimeokoka. Yani kila siku why unakuwa na huyo mtu, kesho na wewe utakuwa na boyfriend na unaharibu maisha ambaye anataka kuharibia maisha. Haleluya. Kaa mbali na wavunja moyo kwa imani hii tulionayo katika Kristo. Maana tumemjua Kristo na tumejua anavyotaka tuishi, tumejua njia zake. Ukishajua Yesu anachotaka uishi, ukiona tu huyo ulionaye anapingana kila dakika, kaa mbali naye, achana. Haijalishi mnasali wote, haijalishi mnakaa nyumba moja, mawazo yake yakatae 100%, kwa sababu yanakuharibia hali ya hewa ya ulimwengu wa roho.
Ukiharibu hali ya hewa ya ulimwengu wa roho, umeharibu ushindi wako katika maisha. Kwa hiyo uwe na uhakika. Anasema nini? Nimekwambia mwenye safari huwa anajua, aliyekuwa serious na safari anajua atembeeje, aleje, avaeje, ageukeje, kwa sababu ana uhakika na anakoelekea kukoje. Na tusisahau tunayo safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Katika haya yote tunayoyafanya, iko saa tuta confess by God. Sasa lazima uwe na uhakika kwamba huyu niliye naye ana mwelekeo wa kule tunakoenda, kwa sababu wewe ndio una uhakika na unakoenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Namalizia. Usiogope. Kwa nini ukae mbali nao? Wanavunjaga moyo. Utaenda kusoma nyumbani Samueli 17:33 mpaka ule mstari wa 44. Unakuta walivyoamua kumvunja moyo mpaka kaka yake Eliabu anasema, we, ninajua una kiburi wewe, unaendaje huko? We huwezi kumpiga huyu. Ameenda kwa Sauli. Sauli naye anasema, wewe, huyu ni mtu wa vita tangu utoto. We unachunga chunga tu huko. Unawezaje kupigana na huyu? Hawa walikuwa watia moyo, wavunja moyo. Mtu yuko serious, amejitoa, anajua uweza uliomo ndani yake, lakini anakutana na watu. Nakumbuka Sauli ni mfalme anayempinga. Haijalishi utavunjwa moyo na nani, mwamini Yesu aliye ndani yako. Huyo ni mtu. Haijalishi ni mchungaji anakuvunja moyo, huyo ni mtu. Mungu yuko ndani yako anasema nini? Haijalishi ni bosi wako anakuvunja moyo, Mungu yuko ndani yako anasema nini? Amini aliyesema ni mwaminifu. Haleluya. Songa. Ndio maana miwezo na yeye kwa sababu hata mezira siku hizi, kwa sababu wananisema wavunja moyo, songa mbele, tafuta uso wa Bwana. Unapozila kanisa unazila uwezo wa Mungu. Maana shetani anataka kukuangusha usifikie hatima. Yule Mfilisti alitaka kuwazuia Waisraeli wasiende wanakoenda, akawa amesimama njiani akitaka kuwaangamiza. Daudi akasema, najua hajawatukana ninyi tu, amemtukana na Mungu. Mtu anapokupinga wewe hakupingi wewe tu, anampinga na Mungu aliye ndani yako. Kwa hiyo kwenye hii maisha ya utumishi, ishi kama unajua Mungu amekuweka kwenye mbawa zake, naye unasema naye, unalala naye, unaamka naye. Ukija hapa unakuja kutafuta huyo Mungu, uongee naye, ulale naye. Huji mtafuta mtu. Na kama unakuja kumtafuta mtu, nikupe pole, badilika tangu leo. Unapokuja hapa, njoo ukutane na uso wa Bwana. Njoo umuone Mungu uliyemwamini, unayemtumikia. Njoo upate nguvu zake uondoke nazo. Haijalishi aliyesimama ni mtu, lakini nguvu ya Mungu itapita, itakuhudumia. Ndio maana kila mahubiri sio yote yatakuhusu. Wewe la kwako linaweza likawa moja na unachomoka nalo, una ujasiri. Sasa hizo zingine sijui. Mimi nimelisikia la kwangu, nimeugusa moyo wangu, naondoka nalo. Haleluya. Bwana asifiwe. Usipojua hivi utakuwa unapekua pekua na za wengine. Ukija hapa pekua ya kwako, pekua ya kwako. Mimi nataka nikwambie utakuwa na kiu ya kuja mbele za Bwana kuliko unavyofikiri. Kwa sababu najua kuna kitu naenda kuchukua. Kuna kitu naenda kuondoka nacho. Kuna kitu naenda kurudi nacho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la sita, nataka ujue kwamba hali ya mtu au kiwango cha mtu au kiwango cha elimu hakikuzuii wewe kufikia malengo. Si kizuizi. Hali ya mtu, elimu ya mtu, kiwango chochote cha mtu, status yoyote ya mtu, mali yoyote ulionayo, huwa hakiwi kizuizi cha Mungu kufanya aliyokusudia ndani yako. Ikiwa umetoka kwenye zile siri zote, umeshajua nafsini mwako ukoje, umeshajiweka wazi, si tumepita mle mote, eh? Kitu cha sita, chochote hakiwezi kuzuia hatima yako iliyo mbele yako, hadhi yoyote. Daudi anapoenda kupambana na Goliath alikuwa na umri wa miaka 17. Kiumri haruhusiwi kwenda vitani, sio mtu mzima. Uongo kweli? Ni mtu toto, haruhusiwi kwenda. Elimu hakuwa nayo. Goliath amesoma elimu ya vita tangu utoto, lakini Daudi hana elimu, Hana mali zenyewe, kondoo anachunga za baba yake, sio za kwake. Kwa nini unafikiri hali ulionayo ni kizuizi? Kwa nini unafikiri uhurumiwe kwa ajili ya hali ulionayo ni kizuizi cha ufalme? Ni kizuizi. Ndio maana mwenzenu siji, hali nilionayo, hali nilio. Wengine wanasema hali nilionayo kwa sababu sina kitu. Wengine wanasema hali nilionayo niko bize na mambo. Wengine wanasema elimu nilionayo naona nikikaa pale ni kama wananipotezea muda. Wengine, yani kila mtu anaweza kafanya chochote cha kuzuia, lakini kusudi la Mungu ndani ya mtu, hatima ya Mungu ndani ya mtu haizuiliki na kitu chochote cha staili. Haleluya. Kinachotakiwa ni kujitambua who are you katika ufalme wa Mungu. Ukishajitambua wewe ni nani, songa mbele. Hakuna cha kukuzuia. Una elimu, huna elimu, una mali, huna mali, huu uweza wa Mungu unaweza kufanya lolote saa yoyote. Ndio maana Daudi mchunga kondoo akawa mfalme. Yusufu mfungwa gerezani akaja akawa waziri. Pitaga kwa heshima hata wale walioko gerezani unapowaona. Siku atatoka atakutawala, alafu ulikuwa unamnyanyaza yuko gerezani. Haleluya. Kwa hiyo utaishi ukijua kila mtu ni mheshimiwa. Unapopita utaona kila mtu anastahili mbele za Bwana. Utaheshimu kila mtu. Bwana asifiwe. Na kwa namna hiyo utapewa na siri zingine ambazo hukujua, kwa sababu umekubali kukaa na kila mtu wa level yoyote, wa size yoyote, wango. Na wewe usijihurumia, mi kaa wenye vyeo, nani kasema umepewa fursa, kaa relax. Sogea, jikatishe hapo katikati. Maana kuna wengine wanapewa fursa na Bwana alafu na mimi ionavyo mtu nafsini mwake. Wewe unajiona hivyo, lakini Mungu ameona ukae. Sogea ukae. Hapo ukikaa utapata siri ya kuondoka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo atakuwa amepiga sarakasi kwenye ulimwengu wa roho na wewe umemwahi. Umejijua. Kila mtego anaotega. Hali alifikira tumie hali ya umasikini. Wengine wakatafakari kidogo vibaya, ati heri walio maskini wa roho maana hao watarithi ufalme wa mbinguni ni wao. Anasema maskini wa roho tena, lakini watu wamesema zamani watu wakiokoka walikuwa hawataki mtu uwe na uwezo na nini nini. Wakasema hizi ni hali za anasa za dunia. Anasa za dunia hela unazitaka. Anasa za dunia nyumba nzuri unataka. Anasa za dunia gari kuendesha unataka. Kubali Bwana ashughulike na maisha yako. Usitumie hali kwamba ndio kigezo cha wewe kufika mbinguni. Na mbinguni Roho Mtakatifu amenizuia. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninachotaka kusema, usitumie hali ulionayo kuhalalisha vitu fulani. Acha Mungu ashughulike na maisha yako. Yeye ndio anajua uhalali wako uko wapi. Hali ulionayo haikupi uhalali wa kusema mimi maskini nitaingia mbinguni. Bwana amesema heri maskini. No, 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 no. Usiseme mimi na uwezo naweza, Mungu hahongwi. Usiseme mimi nina elimu, Mungu anaweza tumia wajinga na wachanga na wanyonyao. Kwa hiyo katika hali zote katika ulimwengu wa roho jifunze kuona kila mtu ana thamani mbele zake. Muheshimu. Ndio maana hapa tunahamasianaga. Nimependa hapa kitu kimoja. Yaani kila kipindi fulani kisha salimiana na mwenzako na nini. Na uhakikishe unasalimia. Lakini kuna mwingine mchungaji amesema hivyo anabaka midunda. Kuna kitu kinatengenezeka. Kuna connection inatengenezeka, kuna mahusiano yanatengenezeka katika hiyo hali ya kupendana, ya kushikana, ya kufanyaje. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kinatengenezwa, wapendwa. Bwana asifiwe. Kinaleta mahusiano. Na tukikaa hivyo watu watajua hawa ni wanafunzi wangu. Na kama ni wanafunzi wangu, atawaleta watu wa hali zozote kuja hapa. Kuna wakati unaweza kuona kanisa limekaa watu wa hali fulani, wengine hawapo. Kanisa la Kristo ni mixer. Ndio maana wachungaji wa kondeni walienda kumuona, wafalme wasoma nyota, watajiri walienda kumuona.
Yesu amekusanya watu wote kuwaweka pamoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema, Bwana Yesu, hali yangu isiwe kizuizi cha utukufu wako kwenye maisha yangu na kwa maisha ya wengine. Amen. Jambo la saba na kupisha kidogo twende haraka haraka. Jambo la saba linasema popote ulipo tembea ukijua umezungukwa na huduma tano za Mungu. Si tunajua huduma tano eh? Walimu, injilisti, mchungaji, walimu. Haleluya. Tembea ukijua umezungukwa na hiyo hali. Daudi kingine kilichomsaidia kushinda ile vita kwenye ulimwengu wa roho, alijua anatembea hapa kuna ulinzi wa huduma ya walimu ipo, ulinzi wa huduma ya uinjilisti ipo, ulinzi wa huduma ya utume ipo, ulinzi wa huduma ya kinabii umenizunguka. Haleluya. Na wathiolojia sijui wanasema ndio maana alichukua mawe yale mangapi? Tano. Ni huduma tano katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Unapotembea ujue una akiba ya mwinjilisti, una akiba ya mchungaji, una akiba ya mtume, una akiba ya unabii ndani yako, hivyo vitu. Ila Mungu anaweza akatokeza kimoja ndio kichakate kazi. Haleluya. Anaweza akakifunua kimoja zaidi. Sasa hatujui jiwe lililomuua lilikuwa la kiinjilisti, lilikuwa la kitume au, lakini tunachojua kuna moja ilichomoka ikamshughulikia. Haleluya. Kwa nini alikuwa anatembea na yale mawe kwenye mkoba? Akiba. Haleluya. Watu wa benki wanasema ni marufuku mtu kuishi bila akiba. Yaani hata kidogo lazima uweke. Kwa hiyo Daudi alikuwa na akiba ya vitu vyote, huduma zote zimemzunguka. Likikosa, ndio maana kwenye kanisa tunatakiwa tuombe Mungu aachilie hizi karama zote zitende kazi, huduma tano ziwepo. Haleluya. Karama zile tisa zionekane kwenye madhabahu. Na vipawa ni vingi, havina idadi. Bwana asifiwe. Katika mwili wa Kristo, kwenye nyumba yako hakikisha umezungukwa na huduma. Na Mungu anaweza akakujalia kwa watoto wako. Unaona aka kama kanabii aka sema kitu kinatokea. Akisema ni kama vile mkizarau kimetokea, nabii. Haleluya. Sio mpaka mnataka majina yawe makubwa ndio useme nabii. Ndani mwako nataka kusema kuna nabii hujamtambua. Ndani yako kuna hiyo huduma hujatambua tu ikajitokeza kwenye maeneo inapohitajika. Bwana asifiwe. Siri hii lazima iwe, ninapotembea nimezungukwa na hizi huduma zote. Zinanilinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana sasa tusipojua mtu hapa ameitwa kuwa nabii katika kanisa la Mungu, atusaidie kutufunulia tuendeje. Chochea, ichochea, ukiitambua ichochee, manake itendee kazi. Anza kukaa uweponi mwa Bwana kuona anasema nawe ufanye nini. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mitume wa kuweka misingi ya kanisa hapa isiyumbeyumbe, wapo, lakini wamenyamaza. Asante Yesu. Ukijua hii utaanza, unajua unapoanza kuitumia ile huduma na Mungu ndio anaanza kushughulika na maisha yako kwa karibu sana, kwa sababu anajua hauleti hasara kwenye ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi wamenielewa hata kidogo tu? Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusimame.